Ndio tu support William Samoei Ruto. Sisi kama Wajaluo, deputy president tupewe kama sisi watu wa Luo Nyanza, ndio tu support William Samoei Ruto. Kama Ruto hawezi kutupea deputy president, hiyo mambo ya PS, hiyo mambo ya CS, sisi Wajaluo tumeshinda PS na tumeshinda CS. Na deputy president ni Gladys Wanga Nyawang'aya. Asanteni sana mwana spika na wanabunge la Jacaranda kwa jumla. Mimi kitu ya kwanza, mi naitwa Jos Commander. Mimi nataka kushukuru kwanza wanabunge la Jacaranda. Ile kitu mi natoka, mi ni Mkenya brother. Mi ni Mkenya, mi si foreigner. Ile kitu nataka kushukuru wanabunge la Jacaranda, ile kitu mlifanya na mlionyesha unity yenye mko nayo, hiyo ndio venye watu wanafaa wapige siasa. Hapa tunajua Kennedy Songa Songa kwa opposition, mjukuu wa bunduki, lakini mlituonyesha unity wakati mulienda Bondo, mkienda ku nini mazishi ya Raila Amolo, kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Hivyo ndio siasa inafaa ikue. Siasa haifai ikue about enmity. Inafaa mnashikana saa zingine pamoja, sio mnavurugana. Na hii ni message inafaa ifikie watu wa Kasipul. Juzi tuliona watu wa Kasipul walikuwa na campaign na rally hadi watu wawili wakakufa. Bwana, msipige siasa hiyo design. Au wenye wanakufa ni Wakenya, na nyinyi wenye wanang'ang'ania viti mnabaki tu mking'ang'ania viti, na hao watu wanakufa, amshughulii familia yao. So hii siasa yenye tunataka kupiga 2027 na tunaenda kupiga 2027 ikuwe siasa ya kuunite watu. Usikubali mwenzako akufe juu ya 2000. Usikubali mwenzako akufe juu ya 3000 bwana. We ni Mkenya, hata kama uko kwa opposition ama uko kwa serikali, kumbuka we bado ni Mkenya.
Waambie Ajos, waambie.
Haya. Alafu ile kitu nataka kusema, nimesikia watu wakipiga kelele hapa, sijui mambo ya Ruto nini. Mimi nataka kuambia hivi bwana, Ruto anatoa pesa na anapeleka kwa county government.
Waambie, waambie Ajos, waambie.
Sasa kama gavana wako hafanyi kazi, huyo ndio gavana anaenda nyumbani, sio Ruto.
Hivyo.
Sio Ruto.
Hivyo.
Ruto anatoa pesa na kuna county zenye kazi zinaendelea. Ukiangalia Homa Bay County, hebu tuambie wakati huyo gavana huyo mwenye hata hajui Kiswahili alikuwa anaongea nonsense, alikuwa anafanya nini?
Waambie.
Hakuna kazi yenye alikuwa anafanya. Gladys Wanga ameingia, ameleta change. Mtu anaongea anasema ati PS Raymond Omolo. Raymond Omolo tuambie location gani yenye ako nayo yenye amepewa aenda saidie watu wa Homa Bay.
Wewe.
Bwana, Homa Bay iko na governor.
Ajos command.
Na Homa Bay iko na governor yake na iko na ma MCAs na MPs. Hao ndio watu wanafaa wafanyie kazi watu wa Homa Bay. Sasa huwezi kutuambia hapa ati Ruto hafanyi kazi. Wewe, pesa imetoka huko juu. Ule gavana mwingine Western anafanya kazi. Huyu gavana mwingine hapa Nyanza Wanga anafanya kazi. Mbona hao wengine hawafanyi kazi? Tunataka kuambia nyinyi wenye mmekuwa mkilini kwa koti ya baba Raila Amolo Odinga, time yenu sasa imefika. Kama wewe unajua unatoka Luo Nyanza, wewe ni MP wa Luo Nyanza, umekula mbili, enda tu pumzike. Wachia watu wengine, si uongo. Kama umekula mbili, wachia watu wengine, kwa sababu hatuwezi kuwa na ujinga kama hizi. Mimi natoka Siaya, mimi natoka Gem constituency, North Gem, na kuanzia MCA wangu, MP na governor wote wanaenda nyumbani, hakuna excuse hapo. Governor Orengo, huwezi kutuambia wakati nani alikuwa Oparanya alikuwa governor wa Western, kulikuwa na hii stima ya nini World Bank. Stima ilikuwa inawekwa hata kama uko hapa Nairobi, wewe unakuja unapata stima imeshawekwa hapo kwako, wewe unafanya tu wiring. Nawaambia watu wa Western walipata stima, lakini watu wa Nyanza na Siaya hakuna mtu alipata stima. Orengo alikula yote. Sasa kitu nataka kuambia watu wa Luo, it is time to unite pamoja. Mlisikia kitu party leader wetu alisema, Oburu, lazima tukue pamoja tu. Kama tujakuwa united, tunakuwa tuko opposition design. Unaona kwa tumekuwa tukipigania hiyo position. Sasa kwa sahihi, tafadhali Mr. Speaker, dakika moja. Sasa kwa sahihi, sisi kama Wajaluo, sisi kama watu wa Luo Nyanza, tumekuwa kwa opposition for 60 years. Na baba Raila Amolo Odinga si mjinga akituacha kwa serikali. Wakati baba alikuwa amekufa, walikuwa wameweka agreement. Na hiyo agreement mnaenda kusomewa kama 2027 iko karibu. Na agreement ilikuwa deputy president tupewe kama sisi watu wa Luo Nyanza, ndio tu support William Samoei Ruto. Kama Ruto hawezi kutupea deputy president, hiyo mambo ya PS, hiyo mambo ya CS, sisi Wajaluo tumeshinda PS na tumeshinda CS. Na deputy president ni Gladys Wanga Nyawang'aya.